Salamullahi alaik na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Karibu sana ndani ya kipyenga cha mwisho, muda mwafaka kabisa sasa kuelekea viwanjani kwenda kukutoa ukakasi kunako matukio kadha wa kadha ambayo yamejiri kunako round ya 10 ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Lakini leo mahususi kabisa tunautazama mchezo wa dabi ya Kariakoo, Yanga wakiwaalika Simba, mchezo ambao ulimalizika kwa sare pacha ya 1-1. Naye kualika mimi naitwa Hassan Ahmed, lakini siko peke yangu, licha ya kwamba nimevalia kitambaa cha unahodha ama usinga, niko na mwenyeji wangu Osman Kazi. Ana kazi kubwa kweli kweli leo kwenda kututoa ukakasi kwenye matukio kadha wa kadha ama matukio kede kede ambayo yamejiri kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Mzee wangu, unaweza ukawa tambitambi ama mtabiri, wakati mwingine wanaweza wakasema ni yule mtu ambaye amekuwa akitabiri mambo na yanatokea. Swali langu la kwanza kabisa kabla ya kukualika na kukukaribisha, ulijuaje mechi ya Simba na Yanga itakwenda kuchezeshwa na Abdallah Mwinyi Mkuu kama mwamuzi wa katikati?
Mimi sikumtaja Abdalla Mwinyi Mkuu.
Ulisema kwamba mechi hii itachezeshwa na mwamuzi ambaye hakuwahi kuchezesha dabi ya watani wa jadi, na kweli Mwinyi Mkuu ndo dabi yake ya kwanza mzee.
Ingewezekana labda nilikuwa namzungumzia Abdu Mtiro, Abubakar Mturo kutoka Mtwara, lakini nilikuwa najua pambano hii kila nikilitizama, kila nikijaribu kuvuta uzoefu wangu jinsi sisi tulivyokuwa tunateuliwa kuchezesha Simba na Yanga.
Mturo Mtwara hivi. Ndio
Nikupe mfano tu. Kwa nini nilihisi kwamba pambano hili litachezeshwa na mwamuzi ambaye hajawahi kuchezesha Simba na Yanga?
mwamuzi ambaye hakuwahi kuchezesha, ndio
Ni kutokana na ugumu wa hiyo mechi.
mechi yenyewe.
Hiyo ndio iliyonisababisha mimi kuchezesha mechi ya kwanza ya Simba na Yanga Mwanza 2005. Umeona hiyo?
Ndio
Jinsi nilikuwa na senior wangu pale Victor Mwandike, lakini akasema hapana, mechi hii kazi wewe unaenda katikati, Mwandike yeye atapumzika kwenye mechi hii.
ndio. Kwa hiyo kilichokusaidia kuleta ubashiri
Kila nikitizama, kila nikifikiria, hawa wanavyomficha hawa niliona post ya Haji Manara akisema
ni uzoefu ambayo uko nao. Msemaji wa klabu ya Simba, tunakutakia kila laheri Eli Sasi katika mchezo huo wa dabi.
nikacheka sana, nikamwambia kaingia chuo cha kike huyu.
Lakini sio kwamba naye alikuwa anataka kuwatia watu kwenye ukakasi kidogo hivi.
Unajua kwa nini alimtaja Elisasi?
Alipredict.
Ni kwa sababu jina la Elisasi kwenye ile list ilikuwa juu, kwa hiyo yeye akajua ndio huyu, au sio?
Ilikuwemo. Lilikuwa la kwanza.
Lakini kila nikisema Elisasi hawezi pewa hii mechi.
Mohamed Mkono pia nimemwona akiwa kama line 2 pale.
Alikuwa line 2 wakati kwenye list alikuwa jina namba 2.
Jina namba 2.
Line 1 alikuwa Komba. Sawa, Frank Komba.
Frank Komba. Hivi unafikiri ni kwa nini wanafanya hivi kwamba wanatoa, hata mwaka jana nafikiri ilikuwa hivyo, hawaainishi moja kwa moja kwamba mwamuzi wakati atakuwa ni fulani?
Labda nikwambie, mimi nilicheka sana. Mdau mmoja muhimu sana, sitomtaja jina, lakini mtu mmoja muhimu sana kwenye hiyo mechi.
Ndio, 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 muhifadhi. Ndio.
Kabla ya mechi ya Yanga na Simba kulikuwa na mechi kati ya Azam TV staff na Albinism, au sivyo?
Albinism.
Mechi ambayo nilizungusha dakika 20 ndani ya uwanja huo, huku fundi wa kurekebisha dekoda zetu Machota akitupia goli pekee kwenye pambano hilo, Azam TV wakishinda 1-0.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Ndio, kwenye pambano hilo. Ndio.
Huyo mtu aliniambia, kazi hutoamini, mpaka dakika hii refari wa mechi hatujamjua.
Ndio.
Hapo ilikuwa ni saa 8 kasorobo mchana. Mimi nikamwambia, kaka, jiandae, mechi ya leo itachezeshwa na refari ambaye hajawahi kuchezesha Simba na Yanga.
Tuchezesha.
Akamwambia, Nikamwambia jiandae kisaikolojia.
Kwa hiyo ilikuwa ni saa 8 kasoro mabega au kasoro utawi.
Yes, bado refari kuna Kuna watu wenye mamlaka na ile mechi walikuwa hawajamjua referee ni nani.
Hajajulikana.
Sasa hiyo ni hatari sana, kwa sababu kuja kumshtukiza mtu kumwambia bana wewe unaenda katikati.
Lakini yeye mwenyewe alikuwa anajua pengine, na wakamwambia asiweke bayana, au wewe unadhani hakuwa ameambiwa? Wewe mechi yako ambayo ulikwenda Mwanza ilikuwaje? Si uliandaliwa mapema au ulikuja wakakustukiza
Sheikh, sisi tulitenga mechi ilikuwa siku ya pili. Mimi niliambiwa jana yake. Kwa sababu gani?
jana yake?
Ilikuwa ni mechi ya kituo, yani mashindano ya kituo.
Okay.
Kwa hiyo nusu finali zilivyoisha tu, baada ya siku mbili ilikuwa ni finali, na finali lazima iwe na referee.
Sasa ndio.
Kwa hiyo nikaambiwa siku moja kabla ya finali.
Sawa sawa. Kwa taarifa yako, pambano ambalo ulichezesha kati ya Azam Media na Albinism ukiwa kama mwamuzi, yale matukio tumeyachukua yote.
Najua
Ulipopuyanga tumepaona na ulipoteleza tumepaona.
sijapuyanga hata sehemu moja, hata sehemu moja sikupuyanga. Kwa sababu gani?
Kwa hiyo tutakuja kukuweka hapa, alafu tutakaa hapo tuanze kuondoa.
Jeuri hiyo huna Hassan. Hassan, jeuri hiyo huna. Na ukitaka kunihukumu labda nikuulize haraka haraka, sheria namba 13 inazungumzia nini?
Bwana mzee, ujambo lakini.
Sheria namba 13 inazungumzia nini?
Mtazamaji, karibu sana ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Tunakwenda kumulika taarifa kedekede ambazo zimetokea kunako dabi ya Kariakoo, Yanga wakiwalika Simba. Ngoma ilimalizika kwa sare ya 1-1. Niko na Othman Kazi hapa, Osman Kazi yeye ambaye atakuwa na kazi leo ya kututoa ukakasi na kutupitisha kwenye matukio yote ambayo yametokea. Tukianzia na tukio la kubwa kabisa kwenye mchezo huo wenyewe ilikuwa ni goli la kwanza la Yanga, lakini pia kabla ya kuangalia goli tuangalie Lamine Moro, kadi ambayo alipatiwa katika mchezo huo. Tuanzie hapo kabla ya kuja kuangalia penalty ambayo iliwapa Yanga bao la kutangulia kabla ya Simba kuja kurejesha dakika za usiku kabisa za mchezo huo.
Mpira ni dakika 90. Mpira ni sawa.
Dakika 90. Huu mpira dakika
Bahati mbaya Lamine Moro hii mechi hakuweza kumaliza, na natarajia anaendelea vizuri, lakini alipigana mpaka mwanzo wa kipindi cha pili, hali ikakataa kabisa na hakuweza kuendelea na mchezo.
la Lamine Moro hakuweza kumaliza.
Tumtakie afya njema, Mwenyezi Mungu amjalie.
Kabisa kabisa. Sisi watu wa mpira tunasema Mungu amjalie arejee haraka mazoezini kwenye afya yake ya utimamu kabisa.
Amin, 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 amin. Haya, Abdullah Mwinyi Mkuu, Abdullah Mwinyi Mkuu, Abdullah Mwinyi Mkuu.
Mwinyi mkuu. Mwinyi mkuu. Mwinyi mkuu. Ukienda kidogo kuna kofalme.
Nimejaribu kumwiga mzee wetu, nimeita mara tatu.
Mzee wetu Abdullah Mwinyi mkuu. Mzee wetu yupi huyo?
Sheikh, nilikuwa nafuatilia kiapo cha kiongozi wetu wa taifa, alisema mara tatu.
Wa taifa. Alisema mara tatu.
Sawa, alisema uchaguzi umeisha.
Ndio, ndio. Mara tatu. Umeisha.
Hapa mimi nimeita Abdallah Mwinyi Mkuu mara tatu.
Abdullah. Mechi imeisha. Na wewe
Mechi imeisha. Eh? Sasa tunamjadili Abdallah Mwinyi Mkuu.
Abdullah Mwinyi mkuu.
Sawa bwana?
Sawa, nitakuja kutia neno baadaye.
Na timu yake.
Timu ya waamuzi. Waamuzi walikuwa wengi mechi hiyo. Shomari Kapombe huyo ameiachia kwa Chama.
Naam. Foul.
Hebu iache tena. Ashaupiga mpira, hakukuwa na faul.
Foul hapa.
Hakukuwa na faul. Shomari anaondoka na mpira, ashaupiga mpira
Wamegongana accidentally.
kwa bahati mbaya.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo tupeleke taratibu taratibu.
Taratibu. Huyu ni Shomari Kapombe.
Anaenda kumkaba. Foul ipo.
Faulu ipo.
Ipo foul.
Kazi. Usianze mambo yako bwana.
Foul ipo.
Kazi.
Niweke mpira chini.
Huu hapa. Gozi la ng'ombe lililowambwa kwa uzuri.
Nipe mpira.
Huu hapa. Umeona kwanza ulivyopigwa?
Nimefanyaje mimi?
Umechukua mpira. Umeupisha ukaenda ukauchukua.
Kwa hiyo mpira unapoenda hapa,
Shomari Kapombe kitendo ambacho amekifanya.
ngoja. Hapa Lamine Moro alikuwa anamkaba Shomari Kapombe, alikuwa anaukaba mpira.
Baada ya Shomari kuachia mpira.
Naomba jibu hapa. Lamine Moro hapa ataenda Kumkaba Shomari Kapombe au mpira?
Mbona kama Lamine alikuwa kwenye, bado yupo kwenye hiyo race ya kwenda kucheza huo mpira, si kwamba alimtegea Shomari.
Kwani nani kasema?
No, no, mimi ninachokiona, no, simtetei, ninachokiona Lamine Moro alikuwa bado yupo kwenye move.
Mbona unakimbilia kwenye kumtegea hapo? Subiri, eh? Nataka nikufundishe referee ana assess vipi foul.
Sawa? Foul, sawa, sawa.
Sawa? Hii hapa ilitolewa foul. Ilihukumiwa foul.
Kwa foul ndio.
Lakini ilihukumiwa foul wakati gani? Shomari Kapombe ashaupiga mpira, umeshaenda kwa Chama.
Na ushafika kwa Chama.
Wewe unadhani Lamine baada ya mpira kupigwa, baada ya Shomari kuupiga mpira, upi una hatari, Shomari Kapombe au huu mpira?
Mpira kupiga.
Upi wenye madhara? Ni kitu gani? Shomari Kapombe ndo ana madhara au mpira ndo una madhara?
Hapo kuna mawili.
Yapi?
Kwa sababu inategemea mpira baada ya kupigwa na Chama na eneo ambalo kupigwa na Kapombe, sawa, kumradhi.
Kupigwa na Kapombe. Ndio.
Baada ya kupigwa na Shomari, Chama ana receive mpira.
Ndio. Sawa.
Wakati ana receive mpira tayari kuna beki ambaye yupo alikuwa anaenda kublock huo mpira.
Sawa.
Kwa hiyo mpira wenye madhara ni huu wa Chama.
Mpira wenye madhara ni mpira ambao anao Chama.
Ni huu ambao yuko nao Chama. Ndio.
Sawa. Yasin Mustafa, beki ambaye anaenda kumkaba Chama hapa, akipitwa
Ndio. Kumblock Chama. Ndio. Goli.
nini kinachofuata?
90% goli.
Au huu mpira kama
Atoe pasi.
Chama angempigia John Boko, sawa?
Boko. Ndio.
Asilimia ngapi tunaipa goli?
90% tunaacha 10 tu.
Tunaacha 10% ya kukosa goli.
Kukosa goli.
Sasa unapokuwa unapoteza, unapotoa pasi ya mpira, wakati wote defender hana kazi ya kumkaba nani?
Pasi.
Ya kumkaba mshambuliaji. Kitu cha kwanza anatakiwa akabe njia ule mpira unapopita, au sio?
Space.
Hatuna uhakika kwamba Kapombe angeenda kupewa pasi hapa, sawa?
Sawa.
Unaona? Mwangalie mwenye mkuu anakuja kutoa foul hapa.
Sawa.
Anakuja kutoa foul. Kwa nini anatoa foul? Kwa sababu huo mpira umepotea sehemu ambayo Shomari Kapombe alitakiwa kwenda kucheza mpira.
Lakini kwenda kucheza mpira.
Sasa kilichomsababisha Kapombe kudondoka chini ni obstruction iliyotokana na Lamine Moro.
Lamine Moro.
Kwa hiyo Lamine Moro baada ya kuona kwamba mpira umeshaenda kwa Chama na anajua kwamba Shomari Kapombe ndio nyunyiza cross wa Simba, au sivyo?
Lakini ndio. Ndio. Ndio.
Pamoja na Mohamed Hussein, ni mblock huyu ili asiende mtu kwenda kupiga hiyo cross. Kwa hiyo ali anticipate kwamba kitakachofuata ni huyu atapewa mpira akapiga cross, bora nimzuie hapa hapa nje. Ndio maana nimesema kwamba kwa sababu kama Lamine Moro angekuwa na nia ya kuzuia hili shambulizi baada ya Shomari Kapombe kumpa pasi
Ni foul. Darasa ndio. Chama Clatous.
Clatous Chama,
Ndio.
kwa vyovyote Lamine angeenda kuziba njia, na yeye alichokifanya ni kumzuia
Space. Ndio. Hapa mimi nimekuelewa vizuri, lakini nataka nitoe credit pia.
kwa
Kinachoonekana kwenye hili tukio, huyu Chama ametumia maarifa makubwa sana.
yes
Kama ameiomba hii.
hiyo foul.
Kwa sababu wakati Shomari, yani Chama kabla ya kupiga huo mpira alichokifanya, amereceive mpira, angalia, amereceive mpira, akaona tayari kashaanguka, kauachia mpira.
Tuangalie.
Yaani kauachia tu mpira. Kaomba hiyo tukio. Kaomba hiyo iwe foul.
Haya bwana, mpira wako huo.
Nimekuelewa vizuri, darasa limeniingia. Lakini pia
Kwa hiyo foul imeombwa pale baada ya kuona kwamba kuna foul huko nyuma.
kaomba foul huyo bwana mdogo Clatous Chota Chama.
Haya, niambie bosi wangu.
Tukio la pili tunakwenda kwa Onyango. Kuna kadi ambayo alipewa hapo.
Joash Onyango ambaye pia kuna taarifa,
Joash Onyango, mtu aliyeteka headlines za mechi siku hiyo, aliyesababisha penalty na aliyesawazisha goli.
ndio Joash Onyango alipata bao la kusawazisha, ndio Joash Onyango.
Sawa. Alionyeshwa kadi ya njano dakika ya 30. Ile penalty ilikuwa dakika ya ngapi?
Penalty kwenye dakika ya 30 na kitu, ilikuwa bado dakika 40.
9, 38, 39 hivi, au sivyo? Dakika ya 47.
47 hiyo.
Angalia kitu anachokifanya hapa.
Joash Onyango.
Alikuwa na uwezo wa kucheza mpira.
Hakuwa na uwezo wa kucheza mpira.
Alichoamua ni nini?
Kucheza foul.
Alikusudia, au sivyo? Tutasema kwamba kamgonga Farid Musa bahati mbaya. Huyu Farid, eh? Yes.
Yeah, Faridi.
But
Lakini ukiangalia Joash Onyango wakati huo anatoka kwenda kushambulia, anakwenda katika idara yake ya ulinzi. Faridi yuko mbele, kama alimgonga kwa bahati mbaya. Kwa faida ya picha za marejeo, unaweza ukasema kama ilikuwa bahati mbaya. Angalia Joash anavyokimbia.
Hii utasema bahati mbaya, but hii ni reckless challenge. Kwa nini unasikia?
Ndio.
Farid ashapewa mpira, naomba mpira.
Mpira wako Sheikh. Wala usio na matatizo.
Asante basi. Sawa. Mimi ninavyoenda na mpira huko.
Mimi niko nyuma nakuja. Wewe Faridi, mimi Joash Onyango.
Wewe uko nyuma yangu.
Mimi Joash.
Au sivyo? Naenda huku, au sivyo? Si unajua kwamba mimi niko mbele na mpira.
Ndio. Ndio najua.
Wewe unataka uje ucheze mpira.
Kucheza huo mpira. Ndio.
Utakuja mgongoni kwangu au utakuja kwa pembeni?
Inategemea. Naweza nikaja kwa pembeni, naweza nikaucheza kwa hapa.
Kwa mgongoni unahatarisha usalama wangu, au sivyo?
Kabisa, kabisa. Naweza nikacheza lakini nikahatarisha usalama wako.
Ndio maana hiyo mimi nimesema ni reckless foul, kwamba hakuchukua tahadhari ya uwepo wa mpinzani wake mbele.
Ni reckless foul. Lakini sio kwamba amejikwaa.
Nani kajikwaa?
Joash Onyango
Kilichosababisha ajikwae ni nini? Eti
alikuwa anaangalia mpira mara ya kwanza ulipokuwa unapigwa. Yaani wakati mpira anao Tuisila Kisinda, macho yake alikuwa anamtazama Tuisila Kisinda. Kwa hiyo mpaka unafika kwa Faridi amekuja kumstukia mpira ushafika miguuni. Si unaona?
Kuna jambo lingine hapa mimi naliona.
Ndio. Ni clear foul lakini tusiwachanganye watazamaji. Ni foul ya wazi.
Ngoja nikupelekee taratibu.
Lakini yuko
Kakusudia.
hakusudia eh?
Ampunguze kasi.
Faridi alishauficha huo mpira.
Sasa kwa hilo, kwa sababu alionyesha kadi ya njano.
Ndio.
Alionyesha kadi ya njano wakati wa pigo la penalty.
Kadi ya njano. Ndio.
Hapa angeonyesha kadi ya njano ya pili, ingezaa red card.
Ingelikuwa ni red card. Ndio.
Sasa sijui mwenye mkuu alichukulia kwamba ni bahati mbaya.
Ni clear red card.
Na sasa kama ni bahati mbaya, Abdallah mwenye mkuu alichotakiwa kufanya ni Hassan, nishakuambia
Mimi hapa.
kuwa mwangalifu, kuwa kuna kitu kinaitwa body language.
Unatoa macho? Ndio, ndio.
Body language ni mikono, macho, mdomo, sawa.
Sasa mbona kuna time tunasema waamuzi unamkuta kabisa, kwa mfano bwana mdogo pia naye nimemwona anaanza hiyo tabia. Bwana Ramadhan Kayoko anapoenda kutoa kadi anatoa macho kabisa yani.
Nani? Tuombe apewe mechi na uhakika hatofanya hilo jambo.
Tumuone vizuri. Hatarudia eh?
Yeah. Sitaki kusema sababu gani, lakini na uhakika hiyo munkari itakuwa imepungua.
Itakuwa ameambiwa. Maana anatoa macho kabisa hivi.
Yeah, hatakiwi.
Amefanya faulu ya kwanza ya pina, kupa kadi kwa
Mweleze tu kwa nani. Alichotakiwa kufanya Abdallah Mwenye Mkuu ni kumtahadharisha Onyango, kwa sababu ukiangalia hapa Onyango anayo doubt hiyo.
Abdallah Mwenye Mkuu. Onyango. Ndio, ndio.
Angalia hofu kwenye macho yake, angalia hapa, angalia hofu kwenye macho yake anavyokwenda, utaona, unaona eh? Yani ana kahofu fulani kwamba bwana nisije nikaja onyeshwa kadi.
Nikaigari mtini.
Macho yanaeleza mambo mengi sana, unaona. Kwa hiyo Angemwita akamwambia, kumbuka una kadi ya njano, nitakupumzisha.
Una kadi ya njano bila kumtolea macho.
Kawaida tu unamkumbusha, au sivyo?
Inatokea hiyo kazi eh?
Kaka, kuna kitu kinaitwa staircase approach kwenye utoaji wa kadi. Sijui sasa hivi kama wanaitumia, lakini enzi zetu sisi tulikuwa tunatumia hiyo staircase approach. Mara ya kwanza na kupitia tu karibu, Hassan, sijaipenda hiyo, usirudie. Mara ya pili ni public announcement, yaani kila mmoja ajue kwamba nilishakuonya mara ya kwanza na kufanya. Hassan, umefanya pale, hii umefanya mara ya pili, mara ya tatu na kuonyesha kadi. Body language yangu kila mtu anaelewa, hawanisikii ninachokisema, lakini
Anaona, lakini wanakuelewa.
ulifanya pale, hii ya pili, ya tatu takuonyesha kadi. Ina maana hata
Hadhara yote naona, watazamaji
technical bench wanajua bana, refa ashamuonya yule jamaa, na kweli alifanya foul pale, na hii ya pili,
ashamuona. Na wakati huo pia kama hiyo pia ndio inasaidia hata makocha kuona kwamba ile ya kwanza, ile ya pili, bado mchezaji yupo kwenye munkari, hebu njoo.
njoo njoo, hebu njoo njoo, pumzika.
Njoo pumzika.
Anapeleka mwingine.
Tuitazame ya Ditram Adrian Nchimbi. Duma wanamuita wewe.
Hii naomba tuitizame sana.
Hii ya Ditram Adrian Nchimbi eh?
Hii nani huyo?
Shomari Kapombe na Ditram Adrian Nchimbi na Abdallah Mwinyi Mkuu.
Haya, subiri, nakuja hapa.
Ya kwanza ile.
Ya kwanza ya Lamine Moro. Dakika ya ngapi ya mchezo?
Dakika ya 10 ya mchezo.
Dakika ya ngapi?
Ya 10.
Nini kimemtokea?
Huyo huyo Shomari.
Sawa? Shomari Kapombe.
Sawa. Ndio, ndio, ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Hapa dakika
Kwa Ditram Adrian Nchimbi dakika, subiri tuione vizuri. Nafikiri dakika ya 23.
ya 23 ya mchezo.
Huyu anaondoka.
Au sio? Leo Shomari Kapombe tutamzungumzia sana humu. Sana tu.
Angalia lakini hata lugha ambayo anaitumia Shomari,
Yes. Kwa nini? Kwa sababu kila anaposhambulia anafanyiwa foul ya makusudi.
faulu ya makusudi. Na hii
Anafanyiwa foul. Sasa achana na ile foul ya
ni dhahiri shahiri ya Lamine Moro.
Lamine Moro. Hii Mwinyi Mkuu ameachaje kutoa kadi ya njano?
Na kibendera kimetikiswa mara nyingi, nimemwona msaidizi wake akimsaidia Komba hapo.
Eti Frank Komba. Eh?
Ametikisa kibendera mara nyingi kweli kweli. Clear foul. Umeona amekitikisa na akaonyesha kabisa kwamba ni huku.
Yeah. Na Kapombe anamwambia Mwinyi Mkuu, toa kadi bwana, toa. Kwa nini anadai kadi? Kwa sababu wale watu washamjengea tabia kwamba kila anapoenda wanakuja kumchezea faul.
Kumchezea foul.
Wanakuja kumchezea faul.
Ndio.
Hii achana na Kapombe kuchezewa faul mara kwa mara. Hii Nchimbi alitakiwa kuonyeshwa kadi kwa sababu hakukusudia kucheza mpira, bali nia yake ilikuwa ni kucheza faul.
Kucheza foul. Na angalia Shomari wakati anatoka hapo.
Amekusudia kabisa. Sasa hii naomba ubaki nayo kwenye kumbukumbu yako.
Kichwa changu.
Kuna sehemu nitakuja kukuuliza kitu.
Nabaki nayo hiyo. Ngoja niweke vizuri hapa.
Sawa? Iandike kabisa. Hii kuna sehemu nitakuja kukuuliza kitu.
Nabaki nayo. Sawa, tunaondoka hapo.
Ndio.
Mwinyi Mkuu Kapuyanga hapo alitakiwa atoe kadi ya njano kwa Shomari Kapombe. Twende kwa
Kuanzisha tena mchezo. Eh? Simba walilalamika sana kwamba bwana, kila wakitaka kuanzisha haraka mchezo. Mimi napenda sana kutumia mfano wa goli la Clatous Chota Chama dhidi ya Nkana Red Devils.
Chama. Kana
Ni mpira ulioanzishwa haraka haraka na Chama, akapewa Dilunga, akaja akamrudishia Chama, Simba wakaenda makundi.
haraka haraka. Dilunga akapewa Chama, Dilunga.
Sawa Sheikh? Sasa
Dakika ilikuwa dakika za mwishoni mwishoni zile.
no.
Watangazaji wa zamani walikuwa wanasema dakika za Mwegela. Za moyoni, dakika za Mwegela.
Za Mwegela. Mwegela ni nini?
Za moyoni Mwegela.
Mwegela.
Alikuwa na tabia ya kufunga dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo alikuwa ukiwasikia kina Ahmed Jongo Father wanasema dakika za Mwegela. Yaani katokea sababu afu ndo akaenda akafunga.
Angalia hii kitu.
Sawa.
Umeona? Mpira umeanzishwa. Why Abdallah Mwinyi Mkuu amedai?
Na muda ule ule tu kaanzishwa tena wakaendelea na kucheza.
Sasa Kuna kitu nataka uone hapa.
Ehe.
Sawa?
Ndio.
Foul hiyo hapo. Sonye amemchezea Wawa.
CJ Pascal Wawa.
Sawa?
Ndio.
Foul kaiona vizuri?
Ndio.
Sawa. Ditram anaweka mpira chini, wanaanzisha, Joash Onyango anaanzisha.
Anaanzisha mpira.
Nilichojiuliza, why anamwambia subiri?
Sio kwamba aliutaka mpira utulie utuame sawa sawa ndo aanzishe mashambulizi.
Haya kaka. Haya kaka, tizama.
Hiyo hapo.
Mpira ulituama au ulikuwa unatembea?
Haukutuama.
Angalia hii ya mara ya kwanza. Sorry.
Hiyo hapo.
Mpira unatembea au umesimama?
Tena huyu mzee kama anasmaku. Hivi ni mzee kweli huyu eh? Joash Onyango.
Utajua wewe. Eti.
Mpira ulituama. Haukuwa unatembea mpira. Mpira ulituama sawa sawa. Tena utaona Yakuba Sanyi naye alikuwa pale pale.
Sawa. Sasa
Ndio.
angalia ya pili ambayo sasa
Ya pili wanaanzisha tena.
unaona hiyo.
Hiyo hapo.
Hii utasemaje? Hii tena ndio unaweza kusema kwamba mpira ulikuwa
Mpira ulikuwa unatembea.
haujasimama sawa sawa. Si unaona? Eh? Hapa mimi sioni kama mpira ulikuwa umesimama.
Bado ulikuwa unatembea tembea, bado. Haukuwa umetuama sawa sawa.
Kwa hiyo ndio maana unaona wachezaji wa Simba na technical bench walikuwa na dai kwamba mwenye mkuu alikuwa ana block mashambulizi. Ukifanya vitu kama hivi itaonekana dhahiri kwamba ulikuwa una block mashambulizi, kwamba mtu anataka kuanzisha haraka, kwa sababu foul inapotokea, au sio, anayetakiwa kunufaika ni nani?
Mashambulizi ya Simba ambaye amechezewa faulu.
Aliyechezewa, au sio? Mimi nimechezewa foul. Karibu yuko mtu, lakini mimi huyu mtu hanisumbui chochote bwana, namwanzishia mwenzangu, tuondoke. Wewe unasema subiri. Ni subiri for what? Wajipange
Na hata hapo wakati anaanza pia nilikuwa naona kuna mshambuliaji wa Yanga alienda kublock mpira mara mbili.
tena, mbona hii aliachia? Unaona? Kwa hiyo vitu kama hivi, unasikia decisions kama hizi ni muhimu sana kuna kitu mimi nitakuja kukuambia mwisho mwisho kabisa kabla hatujamaliza show ya
Mwisho. Nikukumbushe. Utakumbuka? Nitakukumbusha.
haya.
Hiyo kazi nitakukumbusha. Tuiangalie obstruction sasa.
Hapa sasa penalty, penalty kabisa, Chama kazuiwa.
Kazi mbona kama nataka kunitia kwenye
Si hapa Chama kazuiwa, si penalty kabisa hiyo bwana.
bado sijaiona vizuri.
Eti hii hapa si unaona kabisa bwana, Chama anakwenda na mpira, anaingia nani, Mwamnyeto anamzuia hapo, mpira unatoka nje.
Chama ndani ya box.
Si penalty hiyo?
Ndio penalty.
Penalty au sivyo?
Clear penalty.
Kwa nini penalty?
Amemzuia kweli? Amemzuia kama ulivyosema. Nilikuwa naitazama niangalie engo yangu ya mwisho.
Aha,
Nilikuwa naitazama vizuri nione engo yangu.
sasa leo nakufundisha kuzuia nini. Umeona ile ya Chama eh?
Hiyo hapo.
Naomba utizame.
Hiyo hapo.
Mwamnyeto hapa anafanyaje? Baada ya kuingia njiani kafanyaje?
Ameblock mpira.
Ameingia kwenye njia akageuka, anaenda anaufuata mpira.
Na ameumiliki.
Sawa? This is not an obstruction.
Obstruction.
Ila hii sasa ndio obstruction. Angalia hapa, Nchimbi anakwenda kamwacha Mkude, wao akafanyaje?
Amemzuia.
Amemzuia. Hajaenda, hajaonyesha intention ya kwenda kucheza ule mpira. Mwamnyeto pale alichokifanya,
Ameuzuia, ameblock mpira.
ameingia, no, hajaublock mpira, ameingia kwenye njia na akakaa kwenye
Ninachokisemea kublock mpira baada ya kunyang'anya huo mpira, unauona eh? Akaa upo kwenye himaya yake mpaka mpira mpaka unaenda nje.
oh, yes.
Ndio maana yangu kusema alikuwa ameblock mpira.
Sawa. Ni sawa na haya, twende.
Njoo. Njoo.
Njoo nao wewe. Njoo nao wewe.
Mzee nitakupiga chenga hapa.
Njoo nao. Tanguliza hapa. Umeona? Nafanyaje?
Hapo mimi nikija hapo mpira upo kwenye himaya yako mpaka unakwenda nje.
Uko kwenye maya yangu sasa hapa.
Sasa mzee, mimi nilikuwa mlinzi, naweza nikakutia mitama hapo.
Umeona? Shewangu. Mimi nilikuwa goalkeeper, na goalkeeper kwenye 18 yake huwa Hachokozwi.
Nimeelewa na Wewe ulikuwa namba 1 eh?
Ulikuwa hujui eh? Basi ndio taarifa yako hiyo. Taarifa yako.
Kazi umeona, nisingekubishia hapo, tusingepata faida ya kwamba obstruction ni nini na kitendo cha kuzuia njia ni nini. Kwa pia nimepata faida ya kukubishia.
Sawa bwana.
Umenipa darasa. Hilo sawa.
Sasa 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 hapa bwana, hapa Kapombe sikuelewi.
Shomari
Shomari Kapombe hapa bwana simuelewi.
kaitwa, anaulizwa vipi bwana?
Dakika ya ngapi ya mchezo?
56 hiyo.
Dakika ya 56 ya mchezo. Ditram kaunao hajaunao mpira?
Kaunao mpira.
Kaunao makusudi hajaunao makusudi?
Hiyo sasa hilo jambo lingine, lakini kunao kaunao.
Angalia we mwenyewe, mwenye macho haambiwi ona.
Kaunawa makusudi, makusudi kale. Kauputa huo mpira.
Ameuputa, au sivyo? Kwa nini Kapombe anaenda kumlalamikia Mohamed Mkono?
Kwani hiyo si ilitolewa kuwa ni faul na mwamuzi?
Subiri kwanza, haikutolewa kwanza.
Haikutolewa?
Angalia mpaka, angalia, ngoja angalia mpaka hapa mpira unaendelea kuchezwa hapo sasa ndio tena baada ya Kapombe kama kuzira kwamba hataki tena kucheza huo.
Sasa ili kujibu swali lako, Kulalamika.
Angalia hapo ameuputa, sawa. Sasa hebu tizama kitu kimoja. Kuna kitu hapa nakitaka, kuna kitu hapa nakitaka kidogo tu hapo.
Ndio.
Huu mpira uko wapi?
Upo katikati baina ya Shomari na Ditram Adrian Nchimbi.
Na Nchimbi, sawa. Halafu mwamuzi na mwamuzi msaidizi wake wako wapi?
Wote wapo karibu na tukio.
Wamewaweka hawa wachezaji katikati yao, sawa.
Katikati yao. Tena watatu, waamuzi watatu hao.
Sasa leo na ninyi leo na demonstration nyingi tu.
Kazi na kuongezea hapo. Waamuzi watatu hao.
Njoo hapa Sheikh, njoo.
Mzee wangu.
Nataka nitafute engo moja hivi
Nimefika. Nikaeje hivi? Hapa eh?
nikipata kamera iliyoko mbele yetu inaona hapa kwamba
Ndio ambayo tunaitazama. Ndio. Mpira upo katikati yetu.
mpira uko katikati yetu, sawa.
Ndio. Ndio.
Hebu naomba shot ya kamera ya pembeni,
Shoti ya kamera pembeni.
kamera ya pembeni ambayo sasa tukikaa hivi, sawa, mpira unaonekana
Ya pembeni. Ndio. Hapa mpira hauonekani. Unaonekana kwa mbali sana. Kwa mbali sana.
Lakini tukitumia kamera nyingine mpira utaonekana.
Mpira utaonekana vizuri. Wote yani unaonekana vizuri.
Sasa kamera moja, kamera hii hapa ni referee, ile kamera ya pili huyu ni Abdallah Mwinyi Mkuu, sawa.
Tunaonekana. Huyu Abdallah mwenye mkuu huyo. Ndio.
Ile kamera ya pili ni Mohamed Mkono, sawa.
Mkono. Ndio. Mwamuzi msaidizi.
Kwa nini unaona Ditram Nchimbi hapa? Nchimbi amempa mgongo nani?
Ndio. Mkono Muhammad.
Halafu Mohamed Mkono ana kazi hizi mbili kwa wakati huu mmoja.
2. 1.
Abdallah Mwinyi Mkuu ana kazi hii moja.
1.
Unaweza kuniambia kazi ya Mohamed Mkono kwa nafasi hii ni nini na nini?
Moja, kutazama ile tukio, kumsaidia mwamuzi wa katikati.
Kutizama mwamuzi wa katikati.
Hilo tukio na kumsaidia mwamuzi wa kati.
Ya pili,
Lakini iwapo hajaona. Lakini ya pili ni hizo issue za kuangalia offside kama
exactly. Mohamed Mkono ana kazi mbili. Kwanza kuangalia sehemu mpira.
hiyo foul.
No, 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 wala sio kuangalia foul.
Mpira ulipo. Ndio, ndio, ndio.
Kazi yake ni kuangalia sehemu mpira ulipo, au sivyo?
Mpira ulipo. Umeniona kama mlumbi eh?
Tutajua baadaye. Kuangalia sehemu mkono
Mpira ulipo.
na ya sehemu mpira ulipo, na at the same time akae sambamba na second last opponent.
Mpira ulipo.
Sasa second last opponent anakuwa ni mchezaji wa Yanga kwa sababu ndio waliokuwa wakishambuliwa, au sivyo?
Kushambuliwa. Amekaa sehemu sahihi kabisa.
Sasa macho yake yanakuwa hapa, yanakuwa kwenye mpira hapa na kwenye mpira, lakini nani Mwinyi Mkuu, Abdallah Mwinyi Mkuu, macho yake yako wapi?
Sawa sawa. Sawa sawa. Abdallah Mwenye Mkuu. Kwenye mpira.
Kwenye mpira tu, kwenye mpira tu.
Tu. Mpira tu.
Na position aliyoko Anaona vizuri kwa sababu hakuna kitu kinachomzuia.
Mzuia.
Sawa, Mohamed Mkono kapewa mgongo na Ditram Nchimbi, na tukio la Ditram kuputa ule mpira ni tukio la mara moja limetokea haraka, hakuna replay ndani ya uwanja, au sivyo?
Limetokea suddenly, over sudden. Ndio, ndio.
So hapa Kapombe kumlaumu assistant referee ilikuwa ni makosa makubwa.
Mohamed Mkono ni makosa.
Kwa sababu gani? Unaambiwa mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa tukio ambayo yeye mwamuzi msaidizi kaliona, lakini mwamuzi wa katikati hajaliona. Sasa ndio atakachomsaidia.
Lakini angalia pia reaction ya Muhammad Mwinyi Mkuu alichokifanya.
Kama alitaka kutoa kadi
Kutoa kadi alafu akaenda akamgonga Shomari.
akamwambia tulia, au sivyo?
Ndio.
Tuangalie,
Ndio.
anamtuliza kwa sababu anajua kwamba bwana kweli hapa kosa lipo. Ila sasa Abdallah Mwinyi Mkuu hapa tena alitakiwa kumwonyesha Ditram Nchimbi kadi ya njano kwa kucheza mpira kwa makusudi.
Kadi ya njano. Kwa mkono tena kwa maksudi.
Sawa, hii ilistahili kwenda na kadi
Kadi ya njano. Wamenyimwa kadi nyingine ya njano Simba hapo.
hii. Sasa kama Nchimbi angeonyeshwa kadi ya kwanza ya njano kwa kumvuta Kapombe, hii kadi ya pili ya njano angeonyeshwa kadi nyekundu.
Ndio. Ndio. Ingekuwa ni kadi nyekundu.
Mpaka sasa hivi hii mechi mimi nilishaiona ilikuwa na kadi mbili nyekundu. Joash Onyango, Ditram Nchimbi.
Mzee wangu, wewe unatazamaje haya matukio na kugundua hivyo haraka haraka? Hujambo lakini?
Alhamdulillah.
Shukran sana mtazamaji wa Azam TV, hasa kunako kipyenga cha mwisho. Jukumu letu kubwa leo ni kukutoa kwa kasi kunako matukio kadha wa kadha kunako mchezo wa dabi Yanga wakiwaalika Simba, mechi ambayo ilimalizika kwa sare ya 1-1. Lakini kwa sasa tunakwenda kupata mapumziko mafupi na kumeza mate yenye akili, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukujuza na kukuonyesha wazi wazi matukio kadha wa kadha ambayo yalikuwa na ukakasi kunako mchezo wa dabi Yanga na Simba. Naam, marhaba, karibu tena kunako kipyenga cha mwisho. Twende tukakutoa ukakasi kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yametokea kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga wakiwaalika Simba, mchezo ambao umepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Matukio kadha wa kadha yametokea, lakini miongoni mwa vitu ambavyo Simba wamelalamika sana katika mchezo ule na walikuwa wakionekana bayana kabisa ni pamoja na wakati mwamuzi wa kati Muhammad Mwinyi Mkuu alipokuwa akipuliza kumradhi ni
Abdallah Mwinyi Mkuu. Abdallah Mwinyi Mkuu.
Abdallah Mwinyi Mkuu, ukiwa katika mataifa ambayo kidogo wanatumia sana lugha ya Kiarabu, wao wanamuita Abdullah Mwinyi Mkuu. E bwana, zile 10 yards ambazo alizokuwa akizihesabu kama Simba walikuwa wanashuku, wanasema hazitimii, maguu 10 yale.
Ngapi hizo?
1, 2, 3, 4. Mbona zako kubwa sana hivi? Ndio zinahesabiwa hivyo zile mnapokuwa mnahesabu?
Si kila mmoja na urefu wa miguu yake bwana.
Ndio hivi kabisa, yani wewe umetanua kama unapima shamba bwana.
Sasa kama mguu wangu unafika hapa nitafanyaje?
Ah, mzee wangu we. Hivi nataka kazi sio kwamba kuna sio kwamba unatakiwa kama unatembea kawaida.
Eti. Bye. Angalia, yani hapa mpaka pale mimi ni miguu mitatu, tuangalia 1, 2, 3.
Ambayo mimi ni 5.
Simuona miguu mitatu tumesha.
1, 2, 3, 4, 5.
Sasa hiyo wewe. Mimi ni miguu mitatu. Si kila mmoja apime urefu wa miguu yake bwana.
Twende kazi hapo. Sawa, twende hapo.
Bwana, hii swala la 10 yards lina changamoto yake.
Lina changamoto yake.
But kipimo cha 10 yards, kuna mwingine anasema hii hapa ni mita 1.
Mita 1
Sasa hivi Hassan, kweli mimi na wewe mkono wangu mpaka kwenye bega langu la kulia hapa ni sawa na ya kwako wewe?
kwenye bega lako ni sawa. Inawezekana mimi nikawa nakupendelea, chukua ya kwako wewe na Mpenja labda au Hashim. Mimi inawezekana tukalingana.
Ndio ya kwako wewe,
Mimi inawezekana tukawa tunalingana.
mimi na wewe.
Inawezekana tukawa tunalingana.
Aha, au tuchukue ya Ngoda, au sivyo?
Ngoda kipimo kizuri sana mtani wangu yule.
Au sivyo? Kwa hiyo tutafanana hapa hata siku moja.
Hamwezi kufanana.
Kwa hiyo kipimo exactly.
Wanasema miaka dahari hamwezi kufanana.
Sasa ipo hivi, defending wall, ukuta unaozuia free kick unatakiwa kuwa umbali wa yadi 10 au Mita 9.15.
Ndio. Ndio.
9.15 meters is equivalent to 10 yards.
Yard.
Sawa. Sasa ule ukuta unatakiwa kuwa si chini ya mita 9.15 na kuendelea.
Mita 9.15.
Kwa hiyo refa akiamua bana, mimi naweka mita 20, ni uamuzi wake, hakuna sema amezuiliwa. Lakini wanasema the defending wall has to be 9.15 meters from the ball. Sasa tizama hii hapa, unaona Wawa anataka ukuta pamoja na Miquissone wanataka ukuta usogee nyuma.
Analalamika. Usogee.
Refa Abdullah Mwinyi Mkuu anasisitiza
Hapo hapo pametosha.
unaona sasa.
Lakini ngoja kazi. Kwa macho unaponaje? Wewe ni referee ambaye umestaafu, retired referee mwenye beji ya FIFA uliopata zawadi kwenye mechi kama hii ya Simba na Yanga.
Subiri sasa hapa, subiri ba, subiri ba, na kutosheleza hapa hapa Sheikh.
Sawa.
Tunaanza hapa,
Mpaka kwenye mpira.
sawa. I hope nitapata. Hapana, hapa hapana. Naomba nibadilishe rangi kwanza
So uanzie kwenye mpira.
hapa kwenye mpira kwenda kwenye
Kwenye ukuta.
ukuta.
10 yard.
Ngapi?
10 meter.
10 yard.
Point zero.
Sasa hapa naweza nikasema kumezidi kidogo, au sivyo? Naanzia hapa, bora hii hapa zile zile.
10 yard.
Kwa hiyo Mwinyi Mkuu hapa alikuwa sahihi kabisa kwamba hii ni yadi 10, sawa.
Sahihi. 10.
Kwa hiyo aliweza kuwadhibiti Wawa pamoja na Miquissone kwamba hapana, hii ni 10 yard, sawa. Ingawa haikuwa 10 yard, ilikuwa zaidi ya yadi 10, lakini kwa mujibu wa sheria anaruhusiwa, sawa, kwa sababu pale hana tape
Tape. Hana tape measure ya kupima.
ya kupima exactly. Kwa hiyo kwa makadirio yake alikuwa vizuri,
Kwa macho
of course yuko sahihi.
unaweza ukaona ni padogo. Au yuko sawa?
Unajua haya majani haya naye yana vipimo vyake. Kwa hiyo mwamuzi anapoingia kwenye mechi anatakiwa ajue distance ya haya majani yanapishana.
Yanapishana kwa kiwango gani?
Yeah.
Umbali gani?
Ukishajua hiyo, kwa hiyo kukadiria inakuwa rahisi.
Inakuwa rahisi.
Mimi ndivyo nilivyokuwa nafanya. Yeah. Sawa kaka. Kwa hiyo hii 10 yard ilikuwa sahihi kabisa.
Sawa. Kwa hiyo licha ya kwamba Simba walikuwa wanalalamika kwenye mipira ya kutengwa, lakini kwa namna, kwa tukio hili moja tulivyolitazama, Abdallah Mwinyi Mkuu alikuwa sahihi
Yeah. Hasa na hivyo, una habari jana kuna ugeni ulikuja hapa ndani ya mjengo Jana eh?
jana, eh? Ndio, ndio.
Sasa ngoja tutizame hii clip kwanza, alafu tuangalie huo ugeni jana uliokuja, alafu walizungumziaje hii clip, au sivyo?
Ndio, ndio, ndio. Ya Fei Toto hiyo, eh?
Feitoto na Jonas Mkude.
Jonas Gerard Mkude.
Sawa? Itizame kwanza hii.
Niliona hii na niling'aka hivi hivi nilivyong'aka wakati
Wakafanya ai!
naitazama hii. Yuko kwenye machela lakini anasindikizwa na kadi ya njano. Hiyo hapo.
Sasa aliyecheza foul hapa ni nani?
Kwa ya kwanza, ya pili.
Aliyecheza foul hapa nani?
Ukitazama haraka haraka unaweza ukaona Faisal Salum alifanya faul kwa sababu ya namna alivyokwenda kukita ule mguu wake. Angemkuta Jonas Mkude angemuumiza.
Tuangalie tena. Tuangalie tena hapo.
Angalia.
Sawa eh?
Hiyo hapo kaucheza, katangulia na kuja. Fei kama alikwenda kukita huo mguu wake.
Alienda Alitumia nguvu za ziada au nguvu za kawaida?
Kukita. Ametumia nguvu za ziada.
Ametumia nguvu za ziada.
Za ziada kabisa.
Sasa twende kwenye kategori ya foul. Kuna foul aina ngapi nilisema?
Wakati ule nikumbushe kidogo. Kuna ile aina tatu.
Foul aina tatu. Careless, reckless, using excessive force.
Reckless, excessive force, yes.
Sawa. Faisal Salum. Kuna wachezaji kutoka Zanzibar kwa sauti ya Baraka Hudson Mpenja na kuna Faisal
Na kuna Faisal Salum. Na James Samuel. Kuna Faisal Salum.
James Samuel ndiye alisema kuna wachezaji kutoka Zanzibar na kuna Faisal Salum.
James Samuel kutoka Zanzibar na kuna Faisal Salum.
Huyu ndio Faisal Salum.
Huyu Faisal Salum, nyota huyo wa Zanzibar Heroes na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Huyu ndio Faisal Salum. Sasa tuangalie Faisal Salum hapa kitu anachokifanya.
Tototo.
Ai!
Alivyoingia ametumia nguvu nyingi
Kafanyaje? First intention haikuwa kwenye kucheza mpira. Pili, amehatarisha usalama wa mwenzake kwa kumkita.
wa mwenzake
Angalia hapa, Mkude mguu umeenda kwenye mpira, yeye ameenda kumkanyaga kwenye ugoko.
kumkita kwenye mguu.
Sawa?
Na lengo halikuwa ugoko kwa sisi ambao tumecheza cheza mpira kidogo.
Yeah.
Lengo ilikuwa kwenye ncha ya vidole au kwenye vidole. Nasema anagonga nyundo ile.
Samahani. Samahani.
Hilo ndio lilikuwa lengo.
Samahani.
Bila samahani mzee wangu.
Na kitu nataka ukione hapa. Sawa? Kuna kitu nataka ukione hapa.
Aha. Ngoja nisogee vizuri nikione.
Hapa inaenda taratibu. Angalia huu mguu.
Huo wa Fei. Umeona eh? Umeona alivyonyanyuka?
Haya, ngoja. Ngoja sasa hapa hapa. Mguu wa Mkude uko wapi?
Chini na unafuata mpira.
Mguu wa Faisal uko wapi?
Upo juu unakaribia kwenye ugoko. Unaona eh?
Kwa hiyo angalia vidole viko wapi
Umeona ulipokuwa unaelekea lakini. Vya nani? Vidole vya nani?
vya Mkude?
Vya mkono, vya mguu?
Obviously vya mguu hapa tunazungumzia.
Vya mguu viko mbele.
Hivi kweli huu mguu ulikuwa unaenda kwenye vidole vya mguu huu?
Kwa alivyokuwa anaenda huyu Faisal. Ukicheza vizuri utanielewa.
Hapana. Hapana.
Yaani ngoja nikuonyeshe, sogea, sogea, sogea.
Hapana. Hapana.
Zamu yako. Una kazi ya kututolea tolea mifano. Fei alikuwa anaenda kufanya hivi.
Sasa ngoja.
Hicho ndio alichokuwa anaenda kukifanya Fei.
Okay, ngoja, ngoja. Haya njoo.
Hivi.
Weka mguu wako hapa. Uweke mguu hapa.
Na Fei kama ngoja, na kama ulikuwa umemwona Fei kwa engo hii.
Yes.
Umemwona Fei alivyokuwa anaenda hivi. Huo mguu umekaa hivi.
Yes.
Umeona hivi.
Yes.
Ndicho alichokuwa anakifanya.
Sasa haya. Kama alikuwa, kwa sababu huu ndo mguu wangu. Sawa? Haya, njoo nikanyage hapo kwenye vidole.
Yaani pointi ya msingi sio video.
Njoo, njoo
No. Fei alikuwa yuko hivi.
kita kama unataka kunikanyaga kwenye.
Fei alikuwa yuko hapa hivi.
Sawa?
Hii hapa.
Sasa mguu kwa nini umekuja hapa?
Ndio maana nikakwambia kwa sababu sawa, uko sawa sawa.
Hapa umefikaje hapa?
Speed ya Mkude na speed ya Faisal. Si umenielewa?
Ehe.
Speed ya Jonas Mkude wakati anaenda kucheza mpira na speed ya Faisal
Okay. Ehe. Zilikuwa zinalingana.
sana zinalingana kwa ukubwa, lakini sasa kilichotokea wakati Mkude analala, yeye ndo kawai mpira.
Yes. Aliyewahi. Mkude akawahi.
Kawai mpira. Kwa hiyo kilichomsaidia kwanza Mkude hapa ni kwamba ameucheza mpira.
Sasa okay, nikuulize swali moja. Okay, sawa.
Ndio, ndio.
Ngoja nikuulize swali moja.
Ndio mzee wangu.
Una huu mpira, niweke mpira chini. Sawa? Huu mpira ambao ulikuwa kwenye favor yangu, unakuja kwako, au sio?
Ndio.
Mimi nitakujaje kutaka kuja kucheza hivi?
Shida yako hukuwa beki.
Mimi nilikuwa kipa na nilikuwa natumia sana mikono, lakini kuna wakati siwezi nikaingia mzima mzima, napeleka mguu.
Hukuwa beki sasa. Hukuwa beki.
Sawa?
Hukuwa beki.
Kwa hiyo mimi kwangu kuslide ilikuwa jambo la kawaida sana.
Umesikia? Lakini jambo la msingi ambalo pia mtazamaji anatakiwa aone au afahamu ni kwamba kwa nini imetoka kadi ya njano. Pengine mimi ninachokifikiri, kwa sababu nina kariba ya kuwa beki na ni beki mzuri tu, kwamba Fei alikuwa anakwenda kukita.
Aha. Ndio. Hujaja kwenye mechi ya juzi, kwa hiyo usijisifie.
Nilikuwa nimetingwa. Mechi ya juzi mimi nilikuwa huku, nilikuwa na Bundes mzee, nilikuwa natangaza Bundesliga huku.
Sawa bwana.
Armenia chukua mpira wako bwana.
Unasikia? Unasikia bwana?
Tunachokitizama.
Huo mguu wa Faisal ukiangalia tu wajihi, mwangalie Faisal alivyokuwa amekaa.
Ndio.
Sio umeona?
Ndio.
Ameshanyanyua tayari meno yake.
Sawa.
Rudia hiyo clip. Rudisha nyuma, afu tusiongee jambo. Rudisha nyuma utaona. Rudisha nyuma. Angalia unavyoenda kutua chini huo mguu. Sio sawa na kwamba unaenda kwenye ugoko. Umetua hivi kwa kishindo.
Bana, mimi kuna kitu nakupa hapa sasa.
Rudisha kwanza nyuma.
Hapa hapa kwa sababu tukio liko hapa. Huku nyuma hakuna tukio.
Ndio.
Unasikia tukio lipo hapa.
Liko hapo.
Haina haja kwenda kule nyuma.
Sawa.
Sawa? Naomba uangalie hii vizuri. Sawa? Mguu kwanza kaunyosha.
Ndio.
Na kama kaunyosha kwenda kutaka kucheza mpira, mguu usingepanda juu. Mguu ungekuwa wapi? Ungekuwa chini kama ulivyo mguu wa Jonas Mkude.
Bado. Sawa.
Unasikia?
Nitakuja kujibu swali lako la msingi. Bado unakuja.
Mpira kama uko hapa, au sivyo? Mimi mguu wangu huku unaenda kutafuta nini? Unasikia? Huku mguu wangu unaenda kutafuta kitu gani? Kama mpira uko hapa, mimi mguu utakuja.
Fei hakuwa na lengo kucheza mpira hapo.
Hakuwa na lengo la kucheza mpira.
La kucheza mpira kabisa.
Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kumuumiza Mkude.
Kucheza foul. Mkude.
Exactly. Unaona? Sasa kumuumiza, sasa usiniambie kwamba alitaka kumuumiza kwenye vidole.
Ndio maana tofauti yangu mimi na wewe ni kitu kimoja.
Vidole, subiri Hassan, subiri.
Ngoja nikueleweshe basi.
Naomba hapana, nisikilize kwanza mimi nikuambie, unasikia jinsi referee anavyotakiwa kudetect foul.
Nipe fursa basi nikueleweshe. Haya twende. Ndio.
Kwanza anaangalia umbali ambao mtu anatoka kuja kucheza ule mpira. Cha pili anaangalia nani yuko kwenye playing distance zaidi ya ule mpira.
Kucheza huo mpira. Sawa sawa.
Halafu tatu, intention ya huyu hao wawili kwenda kucheza ule mpira, nani mwenye intention wa kwenda kucheza mpira. Mwisho kuna mtu katumia nguvu za ziada au hajatumia nguvu za ziada.
Sawa.
Dhahiri Mkude ameenda moja kwa moja kucheza mpira.
Kucheza mpira. Kafanikiwa kucheza mpira.
Faisal Salum hakuwa na nia ya kwenda kucheza ule mpira.
Hajaenda kucheza mpira. Bado tupo kwenye meza moja.
Unasikia? Sasa kama hakuwa kwenye nia ya kucheza mpira, alikuwa na nia ya kumuumiza.
Nia ya kucheza mpira, kucheza mwenzake, tuko pamoja.
Sawa. Kwa hiyo kama unataka kama mimi nataka nikuumize wewe, unasikia? Sitochagua kwamba eti lazima nikupigie ngumi usoni au tumboni au nikupige ngwara. Nia ni kukuumiza anyhow.
Sawa.
Sasa nikitumia mkono ndio mahakamani wataenda kusema Kazi amepiga ngumi.
Wanipiga ngumi.
Unasikia? Nikikupiga ngwara watasema Kazi amempiga Hassan ngwara. Unasikia? Hiyo ni kujustify kwamba nimetenda hilo kosa.
Cheza makosa.
Sawa? Kwa hiyo hapa tunachokichukua ni kimoja, kwamba Faisal Salum hakuwa na nia ya kucheza mpira, alienda kwa nia ya kumuumiza Jonas Mkude.
Amecheza kosa. Cheza mpira Mkude.
So no matter alienda vipi, lakini hapa intention ilikuwa ni kumuumiza Jonas Mkude.
Mkude. Tuko pamoja.
Kuna la ziada?
Hakuna la ziada. Kwa sababu mimi nilichokuwa nakiongelea ni kwamba Faisal Salum alidhamiria kwenda kucheza mpira, kitu ambacho kucheza faul.
Nashukuru. Okay.
Faisal Salum alidhamiria kwenda kucheza faul, jambo ambalo tuko pamoja na wewe, lakini aina ya faul ambayo alikwenda kuicheza Faisal ili apate hizo excessive nguvu.
Aha. Sawa. Sawa. Nia. Nia kaka, tuendelee.
Bwana ujambo, lakini ili
Nikuulize wewe. Tunakuja hapa tena. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi nimeshaona kadi nyekundu ngapi?
tunaitazama ya Tuisila Kisinda Tatu mpaka sasa.
Josh, Ditram, Faisal.
Na Faisal Salum Abdullah Feitoto.
Tunaenda kuangalia
Hiyo ya tunaitazama ya Tuisila Kisinda.
haya.
Bwana anakimbia kuliko mshale huyo.
Hafai. Hafai. Nini? Vipi?
Clear foul.
Nini?
Amecheza foul. Amecheza foul. Na Abdullah mwenye mkuu amefika pale kutoa onyo kwa kadi ya njano ile. Hiyo hapo. Dhahiri shahir amedhamiria kabisa. Hii haitaki maelezo mengi kazi.
Haitaji maelezo mengi.
Haitaki maelezo mengi kabisa.
Kadi ya njano. Kadi ya njano.
Huyu Tuisila alikuwa na kadi tayari.
Kadi ya njano.
Hiyo ni kadi ya njano kazi.
Kadi ya njano.
Hiyo ni kadi ya njano.
Hii ni kosa ya kadi ya njano.
Hiyo ni reckless kama walivyozungumza pale mwanzo. Unataka kuniambia hiyo ni nyekundu?
Hii ni nini?
Ya kawaida bwana kazi.
Aha, ya kawaida kumbe. Kumbe hii ya kawaida.
Kwa nini niwe kadi nyekundu? Pengine tunaweza tukapata faida na watazamaji.
Kwa nini hii iwe kadi nyekundu?
Nikuulize,
Ndio.
what is a reckless foul?
Sasa hapo nitakuwa mimi ndo nachambua kipyenga. Hilo swali natakiwa nikuulize wewe.
Ndio. No, wewe kama mshabiki, sawa?
Mimi nafasi ya mashabiki ambao wako nyumbani.
Wewe, yes.
Kwa mimi nimekaa hapa,
Wewe unaelewa nini kuhusiana na reckless foul?
ni faulu ambayo ilikuwa inahatarisha afya ya mwenzake.
Inahatarisha afya ya mwenzake.
Afya ya mwenzake.
Sasa reckless foul ni lazima kuwepo na kitendo cha mpira kuchezwa, ambayo hapa Tuisila ashaucheza mpira, ashaupiga mpira, unaona eh?
Kuchezwa. Mpira umechezwa, kashaucheza mpira Tuisila. Ndio. Kashaupiga Tuisila mpira. Ndio.
Mpira ashaupiga,
Ndio.
sawa eh?
Sawa sawa.
Halafu mpira ushaondoka,
Ndio.
yeye anafanyaje? Mguu anaupeleka wapi?
Ameupeleka kwenye paja la Louis Miquissone. Konde Boy.
Paja la Luis Miquissone,
Miquissone. Miquissone. Na amedondoka mpaka chini.
sawa. Sasa hapa nia ilikuwa ni kucheza mpira, alafu bahati mbaya kamkanyaga Luis Miquissone, au baada ya kucheza mpira akakusudia kaupeleka mguu kwenda kumkanyaga Luis Miquissone,
Baada ya kucheza mpira hapo.
kaupiga mpira
Vizuri tu na mpira umeenda.
alafu kaendelea kugandisha. Ni sawa na mimi napiga mpira alafu
Nipige hapo nijaribu hapo. Nani?
njoo njoo jaribu, njoo njoo upige mpira njoo.
Nitakuumiza.
Kuna mawili, either mimi au wewe uumie.
Alichokifanya ni kwamba alidhamiria kucheza madhambi.
Red card hiyo sasa inaondoka kwenye reckless foul, inaenda kwenye serious foul play, na pia unaweza ukaipeleka kwenye violent conduct.
Clear red card. Reckless foul. Sawa. Tuna dakika 10 Osman Kazi kabla ya kuondoka.
10 tu.
10 tu, na tuna matukio matatu ambayo yamesalia tukitoa hili la Tuisila Kisinda. Tumwangalie Miquissone kwenye eneo la penalty pale. Ilikuwa ni penalty? Was it a penalty or no?
Ha.
Kwa kadi tatu za njano tushazi nyekundu, red card tatu, ngoja niandike hapa. Alafu tutakuja kuiangalia hiyo. Kibwana Shomari huyo.
Bwana, nisipoteze muda.
Ilikuwa penalty hiyo.
Nisipoteze muda.
Amedive.
Ngoja. Nani anamiliki mpira hapa?
Miquissone Makonde amedanganya.
Kibwana kafanyaje?
Amedanganya. Ameblock.
Amemblock. Amemblock.
Ameblock.
Amemblock, sio?
Nimetumia kauli ya mashabiki. Wewe si unaniambia mimi mshabiki?
Ndio, wewe mshabiki, sawa.
Sawa. Nimevaa viatu vya mashabiki.
Sawa.
Amemblock.
Amemblock. Unamblock mtu kwa pembeni, kwa mbele yake.
Kwa mbele.
Huyu ka block kwa pembeni, kwa mbele.
Kwa hapo alipokuwa ni kwa pembeni, kwa sababu Kibwana ndo alikuwa yuko mbele.
Kwa hiyo alichokifanya Kibwana,
Aliblock mpira.
nani ameublock mpira?
Amemblock huyo nani Miquissone.
Amemblock, amempush.
Amemblock kwa pembeni kwa sababu
Amemblock kwa sababu kumblock labda amweke mguu
kama vile alivyofanya Wawa.
au yule amekaa mbele ya, alikaa mbele ya hapa na, hapa huu mpira ulikuwa unaenda kwa nani?
Wawa. Amekaa mbele. Unaenda golini kwa Simba, kwa Yanga.
Na aliyekuwa akimiliki huu mpira nani?
Ni Miquissone, mshambuliaji wa Simba.
Nani Kibwana hapa ameonyesha nia ya kwenda kucheza mpira? Ameonyesha nia ya kwenda kucheza mpira, hajaufuata mpira.
Hakufuata mpira, hakufuata mpira. Hajafuata mpira.
Kwa hiyo
Nisipepese macho.
tunakuja kwenye fauli ya Mwamnyeto na Chama, au sivyo?
Na Chama ndio
Alichokifanya Mwamnyeto nini? Aliufuata ule mpira.
aliufuata ule mpira baada ya Miquissone kuuachia mpira.
Shomari,
Kibwana Shomari hakufuata mpira.
sasa naomba ujitosheleze na clip hii hapa kwamba Kibwana hakuwa na nia ya kucheza mpira.
Alidhamiria kucheza mpira
Nia yake ilikuwa ni kumzuia Miquissone ambaye alikuwa anamiliki mpira.
Miquissone, na alipofanikiwa akamwacha.
Yeye hakwenda hata kublock mpira, kaenda kumgonga tu Miquissone, kumwondoa.
Akadondoka.
Kwa hiyo nia ya
Yes, Kibwana Shomari ni kublock Miquissone na amefanikiwa.
asiende.
Au sivyo? Kwa hiyo
Najitosheleza kwa sentence moja tu ya mwisho.
ambayo
Angelikuwa anataka kumiliki mpira baada ya angeufata mpira.
angeufata ule mpira, hakuufata huo.
Hiyo sentence imetosha.
Sawa kaka,
Kwa hiyo ni clear penalty hiyo.
tunakuja
Unampa cha kusema sasa mwenye kusema, mwenye timu yake.
nani? Sheikh, hii ni kipenga cha mwisho.
Hii ni Kipyenga.
Nimeko cha mwisho hapa.
Tuna dakika 7 ambazo zimesalia.
Sisi tunafunga mjadala wa mechi ya Simba na Yanga.
Lakini bao
Bwana, hii penalty rafiki yangu.
la Yanga ile
Yaani mimi sina hata wasiwasi nayo. Hii penalty kabisa. Hii nini?
Penalty eh?
Penalty. Haya, hapa kitu gani hichi kimetokea?
Kadi ya njano anapata Mohamed Hussein Zimbwe, nahodha msaidizi.
Hapana, anaonyesha Josh Onyango.
Anaonyesha Josh Onyango Onyango, lakini hayo macho Hussein alivyotoa.
Sawa. Yes, anatoa macho kwamba ni penalty. Sasa hapa naomba tuende haraka haraka, lakini naomba tutizame kitu kimoja. Kuna kitu nataka tukione hapa. Naomba mtizame Mohamed Mkono, mtizame kwa umakini. Mohamed Mkono anafanyaje?
Hajafanya chochote, ishara hajaashiria kuwa ni penalty wala hajaashiria kuwa ni madhambi.
Penalty imeamuliwa kwa mkono gani?
Ametulia.
Refari amenyosha penalty kwa mkono gani? Naomba utizame mkono anaonyosha wa kushoto.
Mkono wake wa kushoto.
Sawa. Anamtizama mwamuzi msaidizi.
Mwamuzi wake msaidizi.
Lakini hakuona kwamba Mohamed Mkono baada ya yeye kuamuru penalty hakuzunguka kibendera.
Hakuzunguka kibendera na wala hakuna ishara ambayo ameifanya yoyote.
Unaona? Kwa hiyo hapa kuna kitu. Hii foul ndani ya box, au sivyo?
Hapana.
Hii foul.
Amedondoka nje ya box, ndani ya box, ila aliguswa nje ya box. Usitake kunipa jaka la moyo hapa.
Bwana. Inasemekana kwamba baada, ngoja basi, baada ya Josh kudondoka chini, au sivyo?
Mwangalie Joash Onyango, muone Joash Onyango
Tuisila alivyokuwa anaingia ndani ya boxi, Mahmoud Zuberi alikuwa ananiambia bana, alimshika mguu wakati ameingia ndani ya nani? Ameingia ndani ya box.
Bin Zuberi yeye amesema, lakini
Unasikia? Na hii speed nimeweka maalum kwa ajili ya kumuuliza Mahmoud Zuberi amemshika mguu wapi mpaka sasa hivi? Kwa sababu mimi ninachokiona hapa, sawa, fauli ya mwisho inafanyika hapa.
hakuna mkono.
Hii hapa ndio fauli ya mwisho. Unajua fauli ya mwisho iko wapi? Hii hapa. Mguu wa Tuisila unaenda kwenye mbavu za Onyango, na ndio inayosababisha
Mbavu Onyango ndio adondoke.
anakuja kujikwaa na mguu wake akiwa bado yuko nje ya box. Mikono ya Josh ipo chini, sioni mikono ya Josh ikishika tena miguu ya Tuisila hapo.
Sema huyu Tuisila bwana,
Unasikia? No, it's a very clear foul kwamba Josh amecheza foul.
fauli ya wazi, fauli ya wazi.
Hakika foul ameicheza, lakini amecheza wapi?
Sawa.
Nje ya box.
Nje ya box. Ndicho ambacho
Hapakwepo na mkono wa pili uliomshika mguu Tuisila. Mimi debate yangu iko hapa. Kuna watu wanasema kipenga 1 mpaka 9 wanasema kwamba amemshika, alimshika miguu ndio yaliyomdondosha.
na mkono. Miguu na mkono.
Unasikia? Hakuna mikono iliyomshika Tuisila mguu. Kilichofanyika ni Josh alitumia sehemu ya mbavu yake kumdondosha.
Muda, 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 muda. Sawa, nimekuelewa. Tuna dakika 2 kama sio moja.
Sasa jana tulikuwa na ugeni.
Ndio.
Kipenga cha mwisho jana tulipata ugeni ndani ya makao makuu ya production ya Azam TV.
Tulipata ugeni, ndio. Azam TV.
Tuangalie nani alitutembelea jana.
Sawa.
Sawa? Alafu nitaomba tukishaangalia aliyetutembelea jana tutaongea dakika moja tu kabla hatujawaenda hapo.
Sawa.
Sawa?
Tuangalie aliyetutembelea jana eh?
Tumtizame aliyetutembelea jana.
Sawa.
Players, for the officials, they learn through this program because We talk, for example, here we are talking about the Simba, the Yanga Simba just ended game, and it can be a good class to your players. Sit down and see where, who did what, how was he supposed to go about it, where you can teach them more techniques. Guys, look here, we were offside, this way we were onside, but our referee did this, he didn't do this, he was supposed to do this.
Hiyo na mimi nataka kuirudia ndani kabisa. Hiyo hiyo ile uko naangalia. Hiyo ya Fei na Mkude.
Ipi hii? Namkode, yeah.
Sijaamini kama pale alikuwa kosa kabisa.
Amecheza mpira. And he was lucky. I should say he was lucky to look for the And he was lucky. I should say he was lucky to look for the You see?
Unamwedit hapo Mkude kwa nani? Feitoto.
He was very, very lucky to walk away with the yellow card.
Namna hii lazima ukiwa unaangalia kwa jicho moja la uwanjani ndio mwisho wa siku utasikia tu Yanga wamebebwa, Yanga wamebebwa.
Now this is what Kipyenga inafanya. Yani, we show you every incident that this happened in this incident.
Osman Kazi, tulikuwa tunatazama ugeni ambao tuliupata jana, pia ulikuwa naona ukitoa maelekezo.
Jana wakati naandaa kipindi nikapata hiyo Elias Kambili akaniletea
Ndio. Cedric Kaze na Hassan Bumbuli nimemwona pale.
Cedric Kaze, Osman Kazi alipokutana na Cedric Kaze jana, nikamwambia bana, wachezaji wako inabidi wawe wanatizama hii show kwa sababu inawasaidia kujua sheria za soka, au sio, wapi kosa mnayofanya nini, kupunguza idadi za makosa ambayo mnayofanya.
Inawasaidia.
So akaniambia bana, hebu nataka nijitosheleze ile swala la ya.
Faisal na Mkude.
Kwa hiyo mwenyewe akarejea akasema, da bana, kweli bana, nimekubali. Na nikamwambia ana bahati hakuonyesha kadi nyekundu, ana bahati sikwepo mimi katikati.
Ana kadi nyekundu, hajapata kadi nyekundu. Hakuonyeshwa, ukamwonyesha kadi nyekundu. Ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa. Kumalizika kwa kipyenga cha mwisho hivi leo ndio maandalizi mazuri kabisa. Asante Rashid Sefu ambao umehusika kwa namna moja ama nyingine kutuletea matukio yote na kuyakatakata na kututoa ukakasi. Mimi naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Osman Kazi. Hadi wakati mwingine tena.